Unakuwa ndugu yangu.
Yes, unaitwa nani?
Bwana mimi bwana naitwa Saidi, lakini almaarufu wanaita Mteze John Lungu. Umeona bwana, kwa nini muita Mteze Lungu? Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nafanya kazi kama mteze. Na lakini mechi nimekuja kuiangalia vizuri. Rai yangu kwa viongozi wa Simba kwa maana kwamba mwalimu mkubwa msitemekee kwamba labda mwalimu labda akiwa na profaili kubwa sana mkadhani labda anaweza kuwa mwalimu bora sana. Hapana. Katika football kidogo sisi kidogo tunacheza mpira kidogo tunaelewa kwamba mwalimu mkubwa anaweza kuwa na profaili kubwa sana, lakini mwalimu profaili kubwa inabeba kwenye kauli, kwenye mdomoni mwake. Mwalimu anapokufundisha mpira anaweza akawa na kauli bora, ni mwalimu ambaye anaweza akawa na profaili kubwa lakini kauli akawa hana. Kuna kwamba mwalimu huyo atashindwa kukaa katika klabu. Lakini Juma Mgunda ambacho unaweza kumuona ana profaili ya kawaida, lakini mtu ambaye ana profaili kubwa kwenye kinywa chake, ambaye mimi nilibahatika kukaa naye angalau siku moja siku mbili tatu, ambaye mwalimu anaweza kukuelekeza na akakulea vizuri kimpira, ambaye mwalimu hata ukikosea aweze kukusukuma akakuelekeza na kurudia tena. Ogopa sana kukutana na mwalimu ambaye anaweza kuwa na profaili kubwa sana, lakini kwenye kinywa chake akawa na profaili la kawaida, ambao hata ndio maana sisi wa Tanzania au Afrika tunapenda kuwa na walimu ambao tunapenda sana kuwa na wazungu. Unaweza kukuta mzungu kwa ana ngozi nyeupe, lakini je, kwenye kauli ana profaili la kutosha? Kwa leseni yake unakuta ana leseni kubwa, lakini kwenye kinywa chake ana leseni ya kutosha. Ndio maana kwamba hata mwalimu aliondoka Simba sasa hivi aliotoka, kuna kwamba sio kama ni mwalimu mbaya, hapana, bali kinywa chake, kauli, profaili lake ni sio zuri. Lakini naamini kwamba Juma Mgunda anafaa kutokana na Juma Mgunda ana kauli ni mzuri, ambaye anaweza kukaa na kijana aina yoyote na kumwaminisha akamtengeneza kuja kuwa mchezaji. Mwalimu yote ni bora ambaye mwenye kinywa kizuri, kwa sababu sisi kidogo tunaocheza mpira namna moja ama nyingine ni mwalimu mzuri ambaye anajua kukuelekeza, atakukosea, anachoamini yeye katika timu. Hakuna timu wachezaji wote wanatimia, ukapata walimu wachezaji wote ukiwapata utaka unafuta hapana. Katika wachezaji 20 unaweza kupata 17, 16. Wewe mwenyewe mwalimu unataka uibebe timu kama mwalimu, kama Juma Mgunda. Juma Mgunda anajua kama Simba ya kawaida, Simba ni timu kubwa, lakini anaangalia Simba ina mapungufu na mmoja ama mbili, lakini hawezi kutoa kauli ambazo mimi ninazomjua kama Juma Mgunda kusema huyu anifai, huyu anifai, huyu anifai. Viongozi mnadaika kwamba huyu mchezaji hafai, tumtoe kwa mkopo au tumuondoe. Hapana. Juma Mgunda anachoamini wachezaji hawatimii, mchezaji anataka umtengeneze kama mwalimu. Profaili yake kwenye mdomo wake ndio anasababisha Juma Mgunda kukaa Simba muda mrefu. Simba tulieni, viongozi wa Simba msifadhaike, mwamini Juma Mgunda, mwamini mzawa, mwalimu bora katika ambaye mimi naamini katika falsafa yangu, ambaye mwenye kinywa kizuri kwenye matamshi yake kumwambia mchezaji mpira. Msiamini kwamba profaili kubwa inaweza ukampata mwalimu mkubwa. Kweli unaweza ukampata mwalimu mkubwa mwenye profaili kubwa, lakini kinywa chake akawa maneno hana, ndio ambao kama walimu waliopita.
Je, ushindi wa bao moja mmeridhika nao?
Mimi ushindi wa goli moja nimeridhika nao kwa sababu kwamba Simba walinua clutch yao, hawajakanyaga mafuta, kwa sababu walijua kwamba tushakuwa na gongo 3-0, 3-1, kwa maana kwamba washinde goli 3-0. Tulinua clutch, tukaweka chini, tushushe pressure, tusitumie nguvu nyingi kubwa, kwa sababu tuangalie wapinzani wetu wanakujaje. Tukarudisha timu nyuma, tukawa tunasubiri aina aina, tumeenda kwenye kamba, tumrudi ushindi ambao sio mbaya, ni mzuri, kwa sababu tukusudia sisi timu iende kwenye makundi. So timu labda itolewe, hapana. Lengo letu timu iende makundi, na timu imekwenda kwenye makundi. Hiyo haina shida bwana mwandishi.
Sawa, performance ya timu yenu msimu huu unaiona wapi wewe kama mwana Simba?
Mimi performance yangu, timu yangu mimi ni mzuri, timu sio mbaya. Timu ambayo imetengenezwa, timu ilikuwa na kasoro tu ndogo, lakini kwa mwaka huu timu ni mzuri, na kama hivi mwalimu tumempa nafasi aaminiwe, timu wala sio mbaya mwana mwandishi. Kinachotakiwa ni imani tu, tusifadhaike. Imani ni wazungu ni wapo, ni Waafrika ni wapo, lakini Juma Mgunda tukimpa imani, timu ni hamna Simba mbaya, timu ni mzuri tu. Hamna timu ambayo duniani inayotimia hapana. Hata Bayern Munich timu haijatimia, Barcelona timu haijatimia. Kawaida katika timu kuona mapungufu ni jambo la kawaida.
Sasa nikushukuru sana.
Asante sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.